Baadhi ya taarifa au takwimu zilizowasilishwa katika wasilisho la TANESCO zinakinzana. Kwa mfano, wakati TANESCO inadai kwenye ukurasa wa 17 wa wasilisho kuwa inatarajia kupunguza upotevu wa umeme wakati wa kusafirisha kutoka asilimia 6.25 mwaka 2016 hadi asilimia 6 kwa mwaka 2017, ukurasa wa 3 wa taarifa ya wakurugenzi inaonyesha kuwa upotevu wa umeme wakati wa kusafirisha ni asilimia 6.2 kwa mwaka 2016. Takwimu zingine zinazokinzana ni zile zinazohusu upotevu wa umeme wakati wa usambazaji, ambapo takwimu zilizopo kwenye wasilisho zinaonyesha kuwa upotevu huo ni asilimia 11.5 kwa mwaka 2016 na unatarajiwa kupungua hadi kufikia asilimia 11 kwa mwaka 2017, ukurasa wa 17 wa wasilisho la TANESCO. Kukinzana kwa takwimu kunakojionyesha kwenye wasilisho la TANESCO kwa ujumla wake kunaleta wasiwasi juu ya usahihi wa takwimu zilizotumika katika kukokotoa bei hii katika wasilisho lao. Pamoja na kuwepo kwa takwimu zinazoonyesha kiasi cha umeme kinachopotea wakati wa kusafirishwa na wakati wa kusambazwa, taarifa zilizoko kwenye wasilisho la TANESCO ukurasa wa 17 zinaonyesha kuwa TANESCO haijafanya jitihada zozote za kupunguza upotevu wa umeme wa kiufundi na usio wa kiufundi. Kwa sasa TANESCO anatumia asilimia 6 ya mapato kwa matengenezo na ukarabati. Kama TANESCO wangekuwa makini kwa kukusanya angalau tu madeni ya wateja 4036 wa T1 wenye mita za AMR yapatayo shilingi bilioni 3 287 milioni 853 na 456.91 zingetosha kufanya ukarabati na matengenezo kufuatana na ukurasa wa 11 wa kiambatanisho C1. Aidha, TANESCO wangebana tu matumizi kama kupunguza vikao vya bodi ambavyo kwa mwaka 2000 kufikia mwaka Juni 2016 vilikuwa 49 na vya kamati vipatavyo 40 kama jinsi ambavyo iko kwenye ukurasa wa 21 wa ripoti ya wakurugenzi, wangeweza kupata fedha za matengenezo na ukarabati. Matumizi makubwa yatokanayo na vikao hivyo vya bodi yanakinzana kabisa na sera ya ubanaji wa matumizi ya awamu ya 5. Maombi ya TANESCO ya kutaka kupandisha bei ya huduma kwa asilimia 18.19 yanaonyesha yamelenga kurudisha nyuma jitihada za serikali za kupunguza bei ya umeme. Inaelezwa kuwa moja ya sababu za TANESCO kuomba kuongeza bei ni kutekeleza sera ya serikali ya kuhakikisha umeme unafikia asilimia 75 ya wananchi wote hadi kufikia 2025. Baraza linaona kuwa TANESCO sio wa kweli, na hata hiyo inayosemekana sera ya serikali inatumika tu kama ngome kuficha ongezeko la bei wanayoiomba. Ukweli ni kwamba kila mtumiaji wa nishati ya umeme nchini anachangia asilimia 3 ya REA kwa ajili ya kufanikisha usambazaji wa umeme vijijini. TANESCO haipaswi kutumia sababu hii kuhalalisha lengo lao la ongezeko la bei. Kwa kuangalia hali ilivyo sasa, asilimia 75 ya watu wanaokusudiwa kufikiwa na huduma hii ya umeme inaweza kufikiwa bila kuongeza mzigo wa bei kwa wateja. Mwaka 2008 ongezeko ilikuwa asilimia 21.7, 2012 asilimia 40.29, mwaka 2014 asilimia 39.19, mwaka 2015 ikawepo punguzo la asilimia 2.2, mwaka 2016 Aprili mwaka huu ikawepo na punguzo kati ya asilimia 1.5 na asilimia 2.4, na sasa mwaka kesho mwaka 2017 kuna ongezeko la asilimia 18.19. Kwa hiyo ukijumlisha katika ongezeko kutoka mwaka 2008 mpaka mwaka 2017 ongezeko ni asilimia 119.37. Sasa ni wazi kuwa takwimu za kupanda kwa bei ya umeme kama zilivyowasilishwa na TANESCO yenyewe, hii sio maneno yangu, zinaonyesha kuwepo kwa ongezeko kubwa na la ghafla ndani ya muda mfupi. Mathalan, ongezeko hilo kuanzia mwaka 2008, na kama EWURA itaidhinisha ongezeko hili la asilimia 18.19, bei ya umeme itakuwa imepanda kwa asilimia 119.37 ndani ya kipindi cha miaka 8. Kupanda huko kwa bei ya umeme hakuendani kabisa Na kupanda kwa kipato cha Mtanzania au mtumiaji wa kawaida wa umeme, mtumiaji.